Wachukue Biblia zao, lakini wale ambao watakuwa hawana Biblia, basi nitapenda kuwaalika wachukue kalamu, wachukue daftari ili tuweze kufuatiliana kwa pamoja. Ukipata nafasi basi utaenda ukasome, kwa sababu ukisikiliza tu pasipo kufuatilia, ninaweza na mimi nikatokea nikasema jambo alafu wewe ukaninukuu vibaya kwamba nimezungumza nikakosea, kwa sababu unapokuwa unafuatilia utalinganisha andiko na andiko. Soma andiko sasa nilokupa
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4,
na ule mstari wa pili
neno la Mungu linasema, lihubiri neno,
inasemaje? Sasa hili ni neno ambalo Mungu aliruhusu liweze kuandikwa na mtumishi wake Paulo. Anasema lihubiri neno.
uwe tayari.
Ninakusikiliza.
Naendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao
Anasemaje? Lihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofanyaje.
na wakati usiofaa.
Kwa hiyo Mungu anaagiza wale ambao wana wito, kama kuna mtu ana wito kwa ajili ya kuhubiri, hilo ni agizo Mungu anatoa.
Usiofaa.
Tuwe tayari kuhubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kuna wengine mnapokuwa mkitaka kujifunza, anakuambia subiri siku ya ibada, utakuja ukutane na mchungaji. Hatupaswi kuwa hivyo, tunapaswa kuwa tayari. Unapokutana na mtu wakati wowote, unakuwa na uwezo wa kujifunza naye na kumuonesha njia ya Kristo, kwa sababu tumeambiwa tuwe tayari wakati wote. Na kwa nini tunapaswa kulihubiri neno? Somee kitabu cha Wakorinto. Bado sijaanza, natoa utangulizi ili nitakapoanza tuweze kwenda pamoja. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9 na ule mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 19.
Linasemaje? 16.
Amina. Maana ijapokuwa naihubiri Injili,
Nasema maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia,
sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti tena
maana nimewekewa sharti tena.
tena, ole wangu nisipoihubiri Injili.
Kwa hiyo mhubiri yoyote wa Injili lazima atambue anafanya kazi ya Injili sio kwa mshahara anaolipwa. Najua kuna watu wanafanya kazi kwa sababu ya mshahara, na pale mshahara unapokosekana, ikitokea leo makanisa yote wachungaji waache kulipwa, tunaweza tukabakiza wachungaji labda hata watano na wasizidi, kwa sababu wengi wanafanya kazi ya uchungaji kwa sababu kuna masilahi. Sasa inapaswa tulihubiri neno kwa sababu tumewekewa sharti. Alafu anasema ole wangu mimi nisipoihubiri nini?
Injili.
Injili. Kwa hiyo lazima nijitoe niweze kuhubiri Injili, na nimekuja maeneo haya, lengo na makusudi ni kuwaletea ujumbe ambao ni ujumbe wa muhimu kwa wale wote wanaotamani kumfanyia Mungu ibada. Jana tulijifunza kuhusu habari ya kanisa, tukaona kanisa sio jengo. Kanisa ni wale watu wanaokusanyika, iwe ndani ya jengo, iwe chini ya mti, iwe maeneo yoyote, wale wanakamilisha sifa ya kuwa kanisa. Ila jengo linaitwa kanisa kwa sababu waumini wanakuwa ndani yake. Nikatolea mfano baa. Baa inaitwa baa kwa sababu mule huduma zinazopatikana ni huduma zinazotambulisha ile iwe baa. Kutakuwa na bia, lakini kutakuwa na watu wanaohudumia mule. Na hoteli inakuwa ni hoteli kwa sababu ya huduma zinazokuwa mule. Kwa hiyo huduma zilizoko hotelini zikihamishiwa kwenye baa, hutaita tena ile ni baa, utaita ni hoteli. Na hizi za kwenye baa zikihamishiwa kwenye hoteli, hutaita tena, utaita hoteli, utaita baa. Kwa hiyo kile kinachofanyika ndani ya eneo ndicho kinachoweza kutambulisha. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20 na ule mstari wa 28. Kwa hiyo kanisa Tunapozungumzia kanisa, tulijifunza jana kwa wale tuliokuwa pamoja, tukaona ya kwamba kanisa ni kusanyiko la watu waliokusanyika kwa jina la Yesu, lakini pia wanajifunza mafundisho ya Yesu, lakini pia wanataka kuwa na tabia kama ya Kristo. Hilo ndilo linaitwa kanisa la Mungu. Soma andiko kama umefika.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 8.
Mstari wa 28 anasemaje?
Amina. Mstari, jitunzeni nafsi zenu
Sasa sikiliza, jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambao Roho Mtakatifu
ambalo Roho Mtakatifu
amewaweka ninyi kuwa waangalizi
amewaweka ninyi kuwa waangalizi.
ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
Hebu rudia tena. Kwa hiyo kanisa la Mungu linafanyaje?
Linalishwa.
Sasa unadhani jengo utalilisha?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia wale watu na chakula wanacholishwa ni neno la Mungu. Tuliona jana kitabu cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, tukaona maana ya chakula kinawakilisha neno la Mungu. Yesu anamwambia shetani ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo mkate unawakilishwa na neno la Mungu, mkate. Kwa hiyo tukajifunza hivyo na tukaona ya kwamba kanisa la Mungu ambalo ni kusanyiko, hao ndio wanapaswa kulishwa na sio jengo kama jengo. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 18. Mathayo 18 anzia mstari wa 16.
Kitabu cha Mathayo sura ya 18 na fungu la 16,
Mathayo 18 na ule mstari wa 16.
neno linasema, la kama hasikii,
Anasemaje? Hebu anzia 15.
anasema, na ndugu yako akikukosa,
Sasa Yesu anatoa fundisho, anasema ndugu yako akikukosa
enenda ukamwonye,
nenda wewe ukamuonye. Leo ndugu akikukosa tunaanza kutangaza, na sisi ni watu wa kanisa. Unaanza kuambia washiriki wengine ya kwamba ndugu yangu amefanya hiki na hiki. Sasa Kristo anasema ndugu yako akikukosa, kabla ya kuanza kutangaza, nenda ukamuonye wewe na yeye.
wewe na yeye peke yenu,
Peke yenu, wewe na yeye aliyekukosea.
na yeye peke yenu.
Alafu akisikiliza hiyo mambo uliyomueleza, sasa utakuwa umepata ndugu, maana yake mmemaliza tofauti zenu.
Akikusikia umempata nduguyo. Amina.
Endelea tu.
La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
Sasa kama asikii, acha kutangaza, acha kuliambia kanisa. Chukua mtu mmoja au wawili, mwende tena kwa yule ndugu yako aliyekukosea.
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu
Sasa ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, ili ionekane ya kwamba huyu ndugu tulimwambia akakataa, nilienda peke yangu akakataa, ijulikane na kwa watu wengine mliokwenda nao pale.
kila neno lithibitike.
Alafu
Na asipowasikiliza wao,
sasa asipowasikiliza wewe na hao wawili au watatu mlioenda nao,
liambie kanisa.
sasa uliambie nini?
Kanisa
Sasa utaenda ufike uliambie lile jengo lenu mlilopaka chokaa mkaweka na simenti kwamba ndugu yangu amekataa kunisikiliza, si halina masikio?
halina masikio, ndiyo.
Kwa hiyo lazima ni wale watu wanaokusanyika mule ndio unapaswa ufanyeje? Waambie. Malizia andiko sasa.
Na asipolisikiliza kanisa pia,
Kumbe kanisa na lenyewe litakapopewa habari litazungumza. Sasa asipolisikiliza kanisa,
na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
asante. Kwa hiyo kanisa linapaswa liambiwe na kanisa anapaswa alisikilize. Sasa kama kanisa ni jengo, tunaona haliwezi kusikilizwa na haliwezi kusikiliza. Kwa hiyo nikajenga hoja nikasema, tunapozungumzia kanisa tunazungumzia watu wanaokusanyika wakijifunza mafundisho ya Mungu. Tunazungumzia watu wanaokusanyika wakiwa na tabia ya Kristo. Hilo kusanyiko linapata sifa ya kuitwa kanisa la Mungu. Sasa wao wanaweza wakaamua wajenge jengo kwa ajili ya kuingia mule na kufanyia ibada. Sasa nikatoa ya kwamba kuna watu wanasema Wamejitenga na kanisa. Leo unaweza usikusanyike katika mikusanyiko hiyo, watu wakasema umejitenga na kanisa la Mungu. Sasa nikaorodhesha sifa ambazo sifa hizo usipoziona kwenye kusanyiko ulilopo, utambue hilo kanisa sio la Mungu, ni biashara za watu na ni shetani amefanya mpango huo kwa ajili ya kuwapoteza watu wa Mungu. Na tukasoma kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 18. Nisome hilo andiko.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na fungu la 18.
Mathayo 16 na ule mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Inasemaje? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Tukaona kumbe kanisa la Kristo ni moja, sio mawili wala matatu wala manne wala matano. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo leo tuna makanisa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa la Kristo ni ngapi? Hebu nisomee kitabu cha Waefeso.
Moja.
Waefeso 4 anzia mstari wa 4 utasoma hadi mstari wa 6. Kwa hiyo tukaona kanisa ni moja, lakini leo makanisa yamekuwa ni mengi na yote yanasema ni makanisa ya Mungu. Na Mungu mwenyewe amezungumza kanisa lake ni moja, hawezi kuwa na makanisa mengi wakati yeye ni mmoja. Kwa hiyo ni pale tu wanadamu tumeshindwa kusoma na kutambua ni kanisa lipi lililo la Mungu tunalopaswa kukusanyika mule ndani na kumfanyia Mungu ibada. Soma andiko.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 na fungu la 6 nasema, Mungu mmoja
Anasemaje? Sasa kwanza kuna Mungu mmoja, hilo lazima tulielewe na leo tutajifunza hapo. Lazima tujue kuna Mungu mmoja.
naye ni Baba wa wote.
Anzia 4. Anzia 4.
Naanza 4 anasema, mwili mmoja
Anasemaje? Kwanza kuna mwili mmoja, kuna roho mmoja.
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, moja, moja,
Kuna Bwana mmoja, kuna imani, lakini leo tuna imani nyingi, na wakati tunapaswa kuwa na imani moja.
moja.
Kwa hiyo lazima tujue imani hiyo moja na watu wote tujaze humo, kama tunahitaji kumfanyia Mungu ibada ambayo inampendeza Mungu. Na tukaona kuna ibada walizojitungia wanadamu, na tukaona kuna ibada ambayo Mungu ametoa ili watu waweze kumfanyia yeye ibada ya kumpendeza. Kwa hiyo leo nitaongeza sifa nyingine. Jana tuliangalia kunena kwa lugha, wale waliokuwepo, tukatambua ya kwamba kunena kwa lugha hizo wanazosema lika baba baba sijui nini nini, hizo ni lugha za mapepo. Hebu nisome kitabu cha Isaya. Isaya 8 na ule mstari wa 19. Isaya 8 na ule mstari wa 19. Tukaangalia kunena kwa lugha, Biblia inako kuzungumza ni kuzungumza lugha ambazo zipo katika ulimwengu huu kwa ajili ya kufikisha ujumbe ili kila anayesikia aweze kubarikiwa. Hiyo ndiyo maana ya kunena kwa lugha. Wale ambao wakuwepo, tulisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Tukaona wanafunzi waliposhukiwa na Roho Mtakatifu walinena kwa lugha, na tukaambiwa maeneo hayo walipokuwepo kulikuwa na Waarabu, kulikuwa na Wakrete, kulikuwa na wakao Mesopotamia, kulikuwa na Wayunani pale. Alafu anasema wote wakawasikia mitume wakinena kwa lugha zao walizozaliwa nazo. Kwa hiyo Mwarabu alisikia Kiarabu, sio hizo lugha ambazo hazieleweki. Soma andiko.
Kitabu cha Isaya sura ya 8 fungu la 19, neno la Mungu linasema, na wakati watakapokuambia
Inasemaje? Na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
nenda katafute habari kwa watu wenye pepo na wachawi
na wachawi waliao kama ndege, kama ndege, kama ndege, na kunong'ona,
waliao na kufanyaje? Kwa hiyo wachawi ndio wanalia kama ndege na kufanyaje?
na kunong'ona.
Sasa unakuta mtu anashukiwa Roho Mtakatifu alafu anaanza kulia na asemi kitu. Sasa huyo roho anakuwa ni roho gani huyo? Mwingine ananong'ona tu maneno, yaani tu maneno hata unashindwa kuelewa kwamba hii ni lugha, yaani mtu gani anayeongea lugha hiyo akisikia aelewe. Unakuta ni hapana, hizo ni lugha za mapepo. Na nikatoa nafasi kwa ajili ya watu kuja kusema nimekosea, ni lugha za mbinguni, lakini sikuona mtu. Viti viko hapo na utaratibu wetu utaendelea kama kawaida. Nikihubiri ukinisikia, ukiona nimekosea, Nitakupa wakati wa kuniuliza swali, utakaa kwenye kiti, nitakupatia maiki, alafu utaniuliza, alafu na mimi nitakuuliza. Kwa hiyo sifa nyingine ambayo tulijifunza kwa wale waliokuwa nakumbuka, tulijifunza kuhusu maneno ya Mungu. Sasa leo nahitaji niongeze sifa nyingine. Kusanyiko lolote ambalo utakuwa ukikusanyika alafu hii sifa haimo, uko kwenye kibanda cha watu na wewe bila kujua. Sasa nisomee kitabu cha Kutoka kwanza. Kutoka 20 utaanzia mstari wa 3. Niorodhesha sifa hii. Sifa ya kanisa la Mungu, lazima wawe ni watu wanaojifunza amri 10 za Mungu. Kama nyinyi mnakataa amri 10 za Mungu na mnasema amri ziliisha, nyinyi hamfai kuwa kanisa la Mungu, kwa sababu kusanyiko lolote la Mungu lazima lijifunze amri 10. Na wengi wamepotea, wanasema amri 10 hazituokoi. Ni kweli, amri 10 hazituokoi. Hakuna anayesema amri 10 zinatuokoa, ila nitatoa matumizi kwa nini tuzikubali amri 10 wakati tunafahamu hazituokoi na anayetuokoa ni Kristo. Watu wanajificha hapo na kusema anayetuokoa ni Kristo na sio amri. Ukiwa na Kristo haupaswi kuwa na amri 10. Hayo ni mambo ya Wayahudi. Sasa soma andiko nilokupatia.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Kutoka 20 anzia mstari wa 3.
Anasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 17, hapo kuna amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza Mungu anaagiza, anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu amekataza wanadamu kuabudu kiumbe kingine isipokuwa kumwabudu Mungu mwenyewe. Hiyo Mungu amekataza. Kwa hiyo wale wanaofanya ibada na kuabudu miungu wengine, unakuta mwingine amejitengenezea kamti, mwingine ana kambuzi, mwingine ana kandama, na ukimwambia anasema mimi namwabudu Mungu kupitia njia hii, mimi siabudu mbuzi, siabudu ndama, siabudu si kondoo, mimi ninamwabudu Mungu kupitia hii. Lakini Mungu anasema tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo anayehitaji kupelekewa ibada ni Mungu mwenyewe, na hatumwabudu Mungu kwa kumuona. Hebu nisomee kitabu cha Ibrania 11:6. Haipasi umwabudu Mungu kwa kumuona. Mungu tunamwabudu kwa imani. Uamini ya kwamba Mungu yupo, alafu uanze kumwabudu. Usitafute kitu kakuweka hapo useme kupitia hako unamwabudu Mungu. Hapana, Mungu anataka abudiwe kwa imani. Soma sasa andiko.
Kitabu cha Waebrania sura ya 11 na fungu la 6. Anasema, lakini pasipo imani
Anasemaje? Anasema lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza, kwa maana
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
mtu yoyote anayemwendea Mungu,
lazima aamini kwamba yeye yuko
hilo ni jambo la kwanza, lazima aamini yeye yupo, sio mpaka uone. Wewe uamini yeye yupo, alafu
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
hiyo ndiyo imani. Hebu soma kitabu cha Ibrania 11 mstari wa kwanza. Imani sio kuona.
Anasema basi
Anasemaje? Sasa sikiliza maana ya imani.
imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyofanyaje.
Yasiyoonekana.
Unakuwa na imani kwamba kesho nitapata hela, na wakati kesho hujaiona na hujajua utapataje. Kwa hiyo Mungu pia anahitaji watu wawe na imani ya kwamba yeye yupo na kwamba wale wote wanaomtafuta atawapatia thawabu. Hiyo ndiyo imani, sio utengeneze kakitu uweke hapo mbele alafu uanze kukaabudu, unatuambia haukaabudu kenyewe, unamwabudu Mungu. Hapana, lazima uamini Mungu yupo na umfanyie ibada hivyo hivyo kwa imani. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo amri ya kwanza, Mungu amekataza kuabudu miungu mingine isipokuwa Mungu. Na hii amri hakuna kanisa inayoikataa. Sasa utakuja uone maajabu huko mbele. Kila kanisa wanakubali, kila kusanyiko wanakubali kuwa na Mungu mwingine isipokuwa Mungu ni dhambi. Si tunakubaliana?
Ndio.
Sasa soma amri ya pili.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Mstari wa 4.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Mstari wa 4. Kwa hiyo hakuna anayekataa, anafundisha ya kwamba utengeneze kama Mungu uabudu. Kila mtu anasema tusiabudu Mungu mwingine isipokuwa huyo. Soma amri ya pili.
Neno linasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Inasemaje? Usijifanyie sanamu ya nini?
ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya nini?
ya kuchonga,
Hiyo Mungu amekataza. Akasema mwanadamu yoyote asijifanyie sanamu ya kuchonga. Endelea tu.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, ukatengeneza ukasema huyu ni Yesu. Kuna watu wametengeneza tu Yesu alafu wanatuweka ndani, wengine wanatuweka kule mbele, wanakuwa wanatuabudu. Mungu amekataza. Amesema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
usifanyeje?
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Kwa hiyo Mungu ana wivu, amekataza. Na tuliona ya kwamba Mungu anatuona sisi. Tulijifunza kuhusu kanisa kama nani? Mwanamke, kwamba mwanaume yoyote mwenye upendo kwa mke wake lazima anakuwa na wivu. Kama wewe huna wivu, wewe ujue huna upendo wa kweli. Unapokuwa na upendo wa kweli, lazima utakuwa na wivu kwa mke wako, sio sasa unazidi mpaka unapitiliza. Hapana. Kwa hiyo Mungu anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapendi sisi tufanye ibada. Hebu soma Yakobo 4:4. Hapendi sisi tufanye ibada ya kumwabudu yeye alafu tuchanganye na kuabudu vitu vingine. Anapenda aabudiwe yeye peke yake kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Yakobo 4:4.
Kitabu cha Yakobo sura ya 4 na fungu la 4 anasema enyi wazinzi,
Na anasemaje? Sasa sikiliza, anasema enyi wazinzi,
hamjui kwamba
hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu.
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Mungu aongelee uzinzi mmoja tu wa mwanamke kutoka nje na ndoa yake, au mwanaume kutoka nje na ndoa yake, au binti au kijana anayeingia katika mahusiano ya ndoa pasipo kufanya ndoa. Azungumzii hicho peke yake, bali anazungumzia hata katika ibada. Kuabudu miungu mingine ni kufanya uzinzi dhidi ya Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo amri hiyo makanisa baadhi wanakubaliana nayo, lakini kuna makanisa baadhi yameikataa hiyo amri na kuifuta. Hebu nichukulie katekisimu ndogo hapo ya kanisa Katoliki, nisomee ukurasa wa 56. Kwa hiyo kuna makanisa wanakubali hiyo amri ya kwamba ni amri ya Mungu na watu hawapasi kuwa na miungu mingine, hawapasi kujichongea sanamu pasipo kumwabudu Mungu peke yake. Hiyo tunakubaliana. Ya kwanza tunakubaliana, ya pili tunakubaliana. Umefika ukurasa wa 56, nisomee amri 10.
Imefika.
Wamesema amri 10.
Amina. Anasema
Anasemaje?
ni ibara ya 222. Anasema Mungu alitangaza amri zake kwa maneno gani?
Sasa sikiliza, wanasema hawa sio Biblia. Na jana nilizungumza kwamba kuna tu vitabu tunakuwa tunaandikwa tunapingana na Biblia, lakini watu kwa sababu wameambiwa hili ndilo kanisa la Mungu, unaambiwa ukitoka humu mbinguni huendi. Sasa wameng'ang'ana humo, na wakati kuna uto tu vitabu ambato tunapingana na Biblia. Sasa soma, wanasemaje?
Anasema Mungu alitangaza amri zake kwa maneno haya: ndimi Bwana Mungu wako.
Alisemaje?
Ya kwanza, usiabudu miungu
Amri ya kwanza. Kwa hiyo amri ya kwanza katekisimu inasema usiabudu miungu, na hiyo tumesoma kwenye Biblia ni amri ya kwanza.
wengine
Mungu amesema usiwe na miungu.
mingine.
Aya, amri ya pili wanasemaje?
Wanasema usitaje bure jina la Mungu wako.
Alafu kwenye Biblia tumesoma amri ya pili inasemaje?
Amri ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Anasema kitabu cha Kutoka sura
Kutoka 20 mstari wa 4. Sasa nisomee kwenye Biblia amri ya pili, alafu nisomee na kwenye katekisimu amri ya pili.
anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Hiyo ni Biblia Kutoka 20 mstari wa 4 inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni.
wala kilicho chini duniani.
Sasa soma kwenye katekisimu amri ya pili.
Amri ya pili wanasema usitaje bure jina la Mungu wako.
Wanasemaje? Sasa mimi niamini hiyo au niamini Biblia?
Naamini Biblia.
Kwa hiyo wao wamefuta ya pili kwa sababu huwa wanachonga.
Hiyo wakafanyaje?
Wakafuta.
Wakafuta. Sasa soma amri ya tatu kwenye Biblia.
Amri ya tatu kwenye Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Kwa hiyo kumbe kwenye Biblia amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu Kwa hiyo wao wakachukua ile ya tatu, kwa sababu ya pili wamefuta, wakaipandisha pale juu ikawa ya ngapi?
wako. Ya pili.
Ikawa ya pili, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa nisomee amri ya 10 kwenye Biblia. Kwa hiyo baada ya kufuta amri ya pili, maana yake amri zinabaki ngapi? 9, si ndio? Si ya pili wamefuta, si zinabaki 9?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa lakini ukiangalia wanazo 10. Ujiulize wamefanya uchawi gani? Kwamba moja wamefuta alafu wamebakiza amri 10 na wakati moja wametoa. Sasa na kuonesha walifanyaje zikaendelea kuwa 10 wakati moja walifuta. Nisomee kwenye Biblia.
Kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la 17 anasema
Hiyo ni amri ya 10. Nasemaje?
usitamani nyumba ya jirani yako.
Sasa amri ya 10 ya Mungu katika Biblia nasema usitamani nyumba ya jirani yako.
Anaendelea kusema usitamani mke wa jirani yako,
Hata mke wa jirani yako usimtamani, wala mtumwa wake usimtamani, wala mjakazi wake usimtamani, wala ng'ombe wake usimtamani, wala punda wake usimtamani,
wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
wala chochote alicho nacho nani?
Jirani yako.
Sasa nisomee kwenye katekisimu amri ya 10.
Amri ya 10 katika inasema usitamani mali ya mtu mwingine.
Inasemaje? Amri ya 10 wanasema usitamani mali ya mtu Nisomee ya 9.
Mwingine. Ya 9 anasema usitamani mwanamke asiye mke wako.
Anasemaje? Oh, kwa hiyo kumbe ile amri ya 10 kwa sababu moja wamefuta wakaikata katikati zikapatikana ngapi? Ili zikamilike ngapi?
2. 10.
Sasa mimi nitaendelea kuamini kwamba ni wa kweli.
Haiwezekani.
Nitaendelea kusema ni kanisa la Mungu.
Haiwezekani.
Wamefanya kubadilisha amri za Mungu. Sasa hao ni wazuri kwa sababu wao wako wazi. Sasa kuna wengine wao wanakuwa katika pande mbili, wanakubali amri 10 za Mungu alafu muda huo huo wanazikataa. Wanakubali zipo alafu muda huo huo wanakataa. Tumesoma amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila sasa ngoja nikuoneshe hawa wengine.
mimi.
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Hiyo tunakubaliana na hao wengine, ndio maana wao hawana tusanamu kanisani kule. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, na wao wanasema usiwapa na usitaje jina bure, tunakubaliana. Sasa soma amri ya 4 Kutoka 28.
Kitabu cha Kutoka 20 anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Anasemaje? Sasa ukitaka kukosana na hao useme tu ikumbuke siku ya Sabato, ufanyeje?
Uitakase.
Wanakwambia amri ziliishia wapi?
Msalabani.
Lakini hawasimami kanisani na kuambia watu wazini. Wanawaambia ukizini ni dhambi. Lakini muda huo wamesema amri ziliishia wapi?
Msalabani.
Kuua, wanafundisha usiue. Kuua ni nini?
Ni dhambi.
Ila ukisema ikumbuke siku ya Sabato ziliishia wapi?
Msalabani.
Sasa hawa ni wabaya kuliko wale wengine wanaokuwa wazi. Kwa hiyo wale ambao wanaamini ya kwamba amri 10 zipo na zilishia msalabani, hawa wanakuwa hawaeleweki. Wanatakiwa wawe baridi au wawe moto kuliko kuwa vuguvugu na kusema amri 10 zipo au hazipo. Pale zinapokuwa zinataka ziwaunge mkono wanazikubali, lakini pale zikienda kinyume na wanachokifanya wanazikataa. Tusome kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12.
Kitabu cha Ufunuo
14:12, kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo sura 14:12 anasema 14:12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Anasemaje? Anasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu Na imani ya nani?
na imani ya Yesu. Ya Yesu.
Na imani ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hiyo wewe kama unakataa amri za Mungu na upo katika kusanyiko mnasema amri za Mungu hazipo, mara nyingine mnasema zipo, wewe huko utapotea kwa sababu hauko katika kanisa la Mungu, upo katika makusanyiko ambayo watu wameyatengeneza wao wenyewe. Tutakuja tuone huko mbele. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima washike amri 10 za Mungu, moja hiyo, na lazima wawe na imani ya Yesu. Hivyo ni vitu vinapaswa kuonekana.
Na Yesu akamwambia mtu mmoja hivi. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 19 na ule mstari wa 17. Ye, anasemaje kama umefika?
Anasema kitabu cha Mathayo sura 19 fungu la 17 anasema, akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Ehe. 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 Hebu anzia 16 hapo.
Anasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Sawa. Ehe. Sasa huyu ni mtu mmoja. Yesu alipokuwa akifundisha, mtu mmoja akamfuata akamwambia, Mwalimu.
nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Ehe. Sasa huyu anamuuliza Yesu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Akamwambiaje? Kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ehe. Hebu rudia tena.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ehe. Ehe. Sasa wewe unaambiwa ziliishia msalabani. Na Yesu anasema ukitaka kuingia katika uzima zishike nini?
Amri.
Nitakuonesha jinsi ya kuzishika, sio kuzisoma. Unajua hata Wayahudi walitaka kuzishika amri za Mungu kama watu wengi leo wanaoamini amri 10 za Mungu. Wanataka wazishike kwa nguvu zao. Akisoma usizini, sasa anataka ajikaze. Akizani kuzini ni kufungua zipu na kufanya vile. Lakini kuzini ni hata ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wa 26, unapomwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umekwisha kufanyaje? Sasa hapo umefungua zipu.
Kuzini. Hapana.
Kwa hiyo lazima ujue amri 10 zipo na tutajifunza tutazitii kwa namna gani, sio kwa kutumia nguvu, maana wale wa matendo ya sheria hawataweza kuhesabiwa haki. Kuna watu nikifundisha hapa watakuja waseme matendo ya sheria watu hawahesabiwi haki pasipo kujua. Kwa hiyo hatupaswi kushika amri 10 kwa namna hiyo, kwa kutumia nguvu zetu. Tutashindwa tu na tutazivunja. Itafikia hatua tutaamua tuzikatae kabisa hazipo, kwa sababu zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo huyu anauliza, mwalimu, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima? Yesu anamwambia ukitaka kupata uzima wa milele zishike amri. Zishike amri. Sasa kama amri hazipo, na yeye anasema mtu apate uzima ashike amri, na muda huo atakufa msalabani ziishe. Uone yule alikuwa anamdanganya sasa.
Ndio.
Alikuwa anamdanganya. Maana wengine wanasema Yesu alipokufa msalabani amri 10 ziliisha. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo 5 na fungu la 17 anasema,
Mathayo 5:17 anasemaje?
neno la Mungu linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Ehe. Yesu anasema hivi, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Ehe. Kwa hiyo Yesu hakuja kutangua, bali alikuja kutimiliza. Tunapoongea kutimiliza na kutangua ni maneno mawili tofauti. Tukisema kutangua ni kuondoa, tukisema kutimiliza ni kuziishi. Kwa hiyo